Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Chini kidogo. Mimi kwa majina naitwa Allen Kilaja, ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa SPARKS ambayo makazi yake au makao yake. Maonyesho haya yana mchango kwa taifa, kwa mkoa, lakini na kwa mtu mmoja mmoja. Tukianza na taifa, wageni mbalimbali wametufikia kutoka ndani na nje ya nchi yetu. Wametumia vyombo vya usafiri, kwa maana kwamba wametumia magari, wametumia ndege na vyombo binafsi, wanatumia nishati, vyombo vile vilainishi vinavyotumika ili kuviendesha, na serikali inakusanya kodi. Lakini pia hata wale watoa huduma wanalipa kodi mbalimbali za serikali. Lakini pia na sisi kama kampuni tumechangia kwa kulipa kuanzia vibali vyenyewe vya maonyesho ni fedha. Kwa hiyo tayari tumechangia uchumi wa nchi hii, maana fedha tunazolipa zinaenda moja kwa moja Benki Kuu. Lakini pia tunalipa kwenye halmashauri yetu, lakini pia tunalipa kwenye mamlaka ya mapato. Kwa hiyo umechangia uchumi wa nchi kwa upande huo. Tukija kwa mkoa wetu, kama tunavyosema hapo, nilivyosema awali, tunalipa kwenye halmashauri na zipo baadhi ya kodi ambazo tunalipa zinabaki ndani ya mkoa wetu. Tunapokuja kwa mtu binafsi, wageni wengi wanalala hapa, ina maana wanatumia hoteli za hapa, wanatumia vyombo vya usafiri vya hapa. Kwa hiyo tayari tunachangia uchumi wa mtu mmoja mmoja. Lakini pia wafanyabiashara ambao wako hapa, aidha wanaotoka hapa Bukoba na waliotoka nje ya Bukoba, wanauza bidhaa zao, lakini pia wanapata masoko mapya ya bidhaa zao. Kwa hiyo maonyesho haya yanachangia uchumi kuanzia taifa mpaka mtu mmoja mmoja.
Na pengine tangu mwanze mpaka sasa maendeleo yapo vipi?
Maendeleo yake ni mazuri. Mabanda yetu ambayo tulikuwa tumeandaa yote yamesha kuwa booked, sijui niseme Kiswahili chake yameshachukuliwa. Kwa hiyo maendeleo yetu ni mazuri na watu wengi wanaendelea kuingia kutoka ndani ya manispaa na nje ya manispaa yetu ya Bukoba kutembelea na kununua bidhaa zinazopatikana.
Na kuna mtu anakutazama kupitia Uchumi TV na anajiuliza anatakiwa afanye nini na nini na nini ili ashiriki kwenye maonesho ambayo mmeandaa nyinyi, hata kama sio leo, kwa wakati mwingine.
Ili ushiriki maonyesho yetu kuna namna mbili. Unaweza kushiriki wewe mwenyewe kwa kuleta bidhaa na huduma, lakini pia unaweza kushiriki kwa kuja kutembelea maonyesho haya kwa kuja kununua, lakini na pia kujifunza, maana viko vitu vingi vya kujifunza pia kupitia maonyesho haya. Lakini pia mwingine anaweza kushiriki kwa kudhamini, kwa maana kwamba kutumia kampuni yake ikabeba maonyesho haya. Kwa hiyo pia tunawakaribisha kupitia Uchumi TV wale wenye makampuni ambao wanatamani kutangaza biashara zao ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, maana maonyesho yetu yanajumuisha nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunawakaribisha, milango iko wazi. Tuna lengo la kufanya mwaka huu na mwakani na kuendelea.
Na pengine kutokana na hiki ambacho mnakifanya, Wanakagera watarajie nini?
Wanakagera watarajie uchumi kuchangamka, kwa maana kwamba kuna bidhaa ambazo wangezipata mbali, lakini tumewaleta wale wazalishaji hapa Kagera. Kwa hiyo pia imepunguza hata zile gharama za usafiri kupata hizo bidhaa mbali. Lakini pia kile kipato ambacho sisi tunachangia kwa serikali tunaamini kinabaki hapa hapa. Kwa hiyo watarajie kwamba uchumi wa mkoa utachangamka.
Na pengine mwisho kabisa, utofauti wa wafanyabiashara wa Kitanzania na wale wengine waliojumuika na Watanzania hapa kutoka kwenye mataifa ya Afrika Mashariki upoje kama nyinyi waandaaji?
Utofauti ni bidhaa, kwa sababu kila nchi ina tamaduni tofauti. Kwa hiyo utofauti ni kwamba bidhaa zimekuja tofauti kutokana na tamaduni kuwa ni za tofauti. Lakini ushiriki wa wale watu, sote wana Afrika Mashariki ni ndugu, hatuna ule utofauti.
Kwa majina anaitwa Tumaini Jason Bake, ni mkurugenzi wa kampuni inayoitwa Sparks Company Limited ambayo ni waandaaji wa maonyesho wakuu ya East Africa ambayo tunayo hapa katika uwanja wa CCM. Kwa sasa tuko katika asilimia 85 ya maandalizi na washiriki wamekuwa na mwitikio mkubwa kwa sababu tumekuwa na washiriki wengi wa nchi za jirani kama tulivyotarajia. Wa Kongo, wa Kenya, Burundi, Rwanda wanazidi kuingia, na matarajio yetu sasa tunategemea uchumi wa Bukoba na Kagera kwa ujumla upande, kwa sababu washiriki waliokuja kutoka nchi za jirani wamekuja na bidhaa, wamekuja na pesa, wanakula hapa, wanalala. Kwa hiyo kuna pesa itabaki Kagera hapa na Bukoba kwa ujumla. Kwa hiyo pili, washiriki wengine ambao wamejumuika pamoja na nasi humu uwanjani pamoja na wageni kutoka nchi za jirani wamefanya connection ya kibiashara. Huyu anasema anauza nini kwao Kongo kule, na Kongo anasema atapata nini hapa Tanzania.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.